Konde Gang, ndio maana Konde Village, kile ni chuo cha mziki babu. Sawa? Hatuwezi kukuchukua wewe leo hii yetu unakuja pale kubunyabunya tu. Hamna. Pale unakuja kufanya kazi. Sisi tunaweka pesa bwana mzee. Sawa? Yeah, tunaweka vitu vingi. Sawa bana? Kila siku tuna improve vitu tofauti tofauti. Sawa bana? Sijui unanielewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuniambia chuo chochote hakiwezi kufaulisha watoto wote. Sawa? Kuna wengine watafaulu, utafika mbali anga za juu, wengine marais, wengine mawaziri, wengine watakuwa walimu mpaka kesho. Sawa? Wengine watakuwa afisa mifugo vijijini mpaka kesho. Kwani maana Konde Gang au maana Team Kiba au maana Wasafi nini?
Ni vyuo vya muziki.
Vile ni vyuo vya muziki. Umeelewa? Sijui unakuja pale unasaini, unafundishwa muziki, unatafutiwa jina na kila kitu. Battle likitokea unaanza kupiga maisha yako. Ukifeli utajua wewe mwenyewe. Umesoma? Na ndio maana hata Wasafi alikuwa na Harmonize, sikatoka. Si yule akatoboa. Rayvanny sikatoka. Yuko wapi? Lava Lava yuko wapi? Queen Darleen yuko wapi? Mbosso yuko wapi? Ndio muziki, sio chuo chote kitafaulisha watoto wote. Iko ni kitu ambacho hakipo.
Kama WCB pia umeshindwa kumfaulisha Lava Lava.
Wamemfaulisha Harmonize peke yake. Na ndio chuo ambacho kimemfaulisha star mkubwa hapa Afrika Magharibi. Si Harmonize peke yake. Lava Lava namjua nani? Rayvanny namjua nani? Mbosso namjua nani? Queen Darleen sasa ameolewa sasa hivi. Anafanya nini? Kwa hiyo tukitaka kufukua makaburi, si ndio bana? Tunaweza tukaongea vitu vingi sana afu mwisho wa siku tutaharibu vitu vingi kwa mafans. So maana kwamba Konde Gang, ndio maana Konde Village, kile ni chuo cha muziki babu. Sawa? Hatuwezi kukuchukua wewe leo hii yetu unakuja pale kubunyabunya tu. Hamna. Pale unakuja kufanya kazi. Sisi tunaweka pesa bwana mzee. Sawa? Yeah, tunaweka vitu vingi. Sawa bana? Kila siku tuna improve vitu tofauti tofauti. Sawa bana? Sijui unanielewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuniambia chuo chochote hakiwezi kufaulisha watoto wote. Sawa? Kuna wengine watafaulu, utafika mbali anga za juu, wengine marais, wengine mawaziri, wengine watakuwa walimu mpaka kesho. Sawa? Wengine watakuwa afisa mifugo vijijini mpaka kesho. Lakini wote wamesoma shule hii na elimu yao ni, lakini kipawa ni tofauti. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo KILLY na CHEED muda wao umeshafika.
Wameshafaulu.
Wameondoka. Sawa bana? Wamefaulu. Sawa bana? Hawajafaulu, dingano zao zitafanya kazi. Unasoma kama Harmonize alivyotoka kule kwa Mwambino. Alifaulu, hakufaulu, lakini mtihani wake tukaja kuona nje ya Wasafi na akafaulu. Kwa sababu Wasafi alishafaulu. Je, nje ya hapo tutafaulu? Kafaulu. Sio katoboa? Rayvanny sikatoka Wasafi. Yuko wapi? Tunamzungumzia Rayvanny hapa. Kwa nini place zote za hii Afrika Mashariki au Tanzania hapa 90% ni Harmonize sio Rayvanny? Why? Ndio ujue kwamba huyu Harmonize ndio kizazi ambacho kilibarikiwa na Diamond.
Hapa kile ambacho mashabiki wanaofuatilia mziki wanazungumza. Mashabiki wanasema kwamba Harmonize atakuja kujikuta na baki peke yake pale, na ameogopa kumfukuza Ibra kwa sababu Ibra anatoka Mtwara. Mtwara Harmonize hata kanyaga akimfukuza Ibra.
Vitu viwili tofauti. Sasa kama Mtwara, yani okay, kama okay, hebu tufanye kwa mfano ingekuwa Harmonize amemwacha Ibra, asikanyage Mtwara kivipi? Mtwara si nyumbani, asikanyage.
Na Ibra ni mtu wa Mtwara, kuna watu wa Mtwara wasingeweza kumuelewa kwamba umemwacha mdogo wako.
Hebu tofautisha kwanza jina Harmonize na Ibra. Sawa? Yaani tofautisha Harmonize na Ibra. Hata tufukuze watu wote tunapiga show hadi Kigoma hadi Mtwara. Sawa, na tunajaza watu kama kawaida. Nimekuambieni ile ni biashara. Biashara inaja familia wala ukoo. Sawa? Pale tunaweka pesa. Tunaweka familia pembeni na ukoo pembeni. Umeelewa bwana mzee? Kwa hiyo ile ni biashara. Kwenye biashara si hatumjui Ibra. Kwenye biashara tumjui Angela. Kwenye biashara tumjui KILLY. Kwenye biashara tumjui CHEED. Tunahitaji pesa na kazi. Kwa hiyo hiyo mifumo mingine ya kwamba eti akishaondoka hatutofika sehemu hii na hii na hii na hii, hivyo ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa sababu kikubwa ni biashara. Biashara ndio kila kitu. Sisi ni kama Wahindi tu. Yeah. Weka hela tufanye kazi. Fanya kazi weka hela. Sawa bana. Tunawekeza pesa, sawa bana. Tukiona maslahi yaende sawa, tunapita hivi. Kwa sababu kikubwa ni kutengeneza pesa. Sawa, ili waje wengine nao tuwaweke kama wao au tuwatoe kama wao. Si ndio? Sasa hatuwezi kukaa na watu ambao muda mwingine unaona kabisa kwamba kuna wengine wanatakiwa kuja, wanatakiwa waje kubenki kwenye ile nafasi. Sawa, na mkataba wao Cheed na KILLY ulikuwa mwaka mmoja na miezi 9. Muda wao umefika. Tusigino msaini mkataba mwingine, wamesema hapana, subiri tukaangalia mazingira mengine. I don't care, tukakaa pande zote mbili tukaelewana, maisha yakaendelea. Hatuwezi kumfuza mtu. Sawa sijui, na hatujamfuza mtu. Umeelewa? Ila muda umefika, kila mmoja anatakiwa akafanya bato zake. Sawa? Full stop. Sasa ukija kuniambia eti Konde Gang sijui hawana hela sijui. Kwanza kwa nini kila siku Konde Gang hawana hela? Yaani kwa nini pesa kila siku?
Harmonize anavimba, anajitutumua, anataka pambane na WCB, anataka pambane na Diamond. Ndio tunamwambia kwamba Harmonize hauna hela. Ndio maana watu wanamwambia hivyo.
Sisi hatupo kwenye kushindana. Zaidi ya wao wanashindana sisi. Wewe ushamwona Harmonize anashindana Diamond?
Yaani Diamond anashindana na Harmonize siku hizi.
Ushamwona Harmonize anashindana Diamond? Ushamwona Harmonize anashindana na mtu? Ila kile anachokifanya wao wanakitafsiri kama mashindano. Sawa. Yaani kile anachokifanya Harmonize wao wanatafsiri mashindano. Kumbe kila mmoja na maisha yake. Ina maana yule wewe ukinunua mimi nikinunua nashindana wewe. Eh? Si ndio? Wewe ukinunua Blaves kwa mfano, mimi nikanunua Blaves tunashindana wewe. Kuna magari mangapi yanafanana? Kuna biashara ngapi zinafanana? Sawa, ukienda pale Sinza kuna baba shop ngapi zimepangana ni kama vyumba vya kulala. Lakini kila mmoja anafanya biashara na riziki inaenda. Sawa. Kwa hiyo ile ni biashara. Sawa, biashara inafika muda lazima kuwe na mahesabu na hasara.
Oh, mmegundua KILLY na CHEED wanaleta hasara tu.
Of course, hapana, sawa. Ila tumeona kwamba sio kwamba wanatupa hasara, hapana. Narudia tena, mkataba wao ulikuwa mwaka mmoja na miezi 9. Muda umefika. Kila mmoja anaenda kufanya batoza. Na kutoka kwa wao watakuja wengine.
Kuna mitandao wanasema kwamba mbona kama KILLY na CHEED mmewaondoa kwenye record label ya Konde Gang kimichongo michongo. Wao kama hawajalizia kuondoka hivi, mmewavunjia mikataba.
Kwani wakati tuna saini nani alikuwepo? Wakati wamekuja kuomba kazi nani alikuwepo? Wakati tuna saini mkataba nani alikuwepo?
Mlikuwa mameneja tu wa Konde Gang.
Waandishi walikuwepo?
Hawakuwepo.
Kwa nini waandishi sasa hivi wanadai place? Kwa sababu tunawaacha, yani tuandae place so tuwaage vizuri, si ndio? Kila kitu kina utaratibu. Sisi hatukurupuki pale ofisini. Sawa. Kwa upepo huu ambao sasa hivi mnamwambia Harmonize alimpa Mwijaku kwa maji ya maiti akamwaga Wasafi. Sawa. Baba Levo naye anaongea yake. H Baba naye anauongelea moyo wa mtu. Yaani kila siku anakaa anauzungumzia moyo wa mtu kubaki sehemu. Yaani anamzungumzia Harmonize kuwabakisha watu. Hajui kwamba ile ni biashara. Sawa. Kwa hiyo si hatuko huko. Tupo kibiashara na tupo kwa sababu ya waandishi wa habari. Hatupo kwa sababu ya mitandao. Kwa hiyo naamini kama tungeitisha press basi mngekuwepo nyinyi waandishi zaidi ya 100. Sawa. Na naamini katika waandishi 100 basi 20 tu ambao wangeuliza maswali ya kile ambacho tumewaitia pale. Lakini wengi wao wangeweza kuorganize vitu ambavyo havipo afu tukatoka mchezoni. Kwa hiyo tukaona tutumie hii fursa. Sawa. By the way, baada ya muda fulani tutaitisha press na wao na tutafanya party. Tutaaga fresh. Yeah, ila kwa upepo huu hapa kazi tu kazi. Hatukutaka tuharibu taratibu zingine. Kwa sababu tayari kuna vitu vingi vimeshaibuka hapa, sala, sijui umejaa kuhusu, sijui maji ya maiti, sijui nini, sijui nini. Kwa utaratibu wa ofisi hatukuweza kuwaita waandishi. Nadhani ingekuwa vurugu tu. Ndio maana tukatumia njia sahihi ile pale.
Meneja Dingano, mnatimiza miaka 4, ni jambo kubwa sana. Lakini kwa nini mnatimiza miaka 4 mkiwa mnaondoa watu? Wengine wanatimiza hata unapofanya happy birthday ya kuongeza mwaka unafanya sherehe, hauwezi kufanya happy birthday ukiwa na majonzi. Nyinyi mnafanya happy birthday ama mnatimiza miaka 4 ya record label yenu, lakini mnatimiza miaka 4 kwa kuwaondoa watu. Kwa nini mnafanya hivyo? Hamuoni kama hapo mna drop?
Hatujatengeneza lebo kwa sababu ya kuwatengenezea watu. Sawa. Tumetengeneza lebo kwa sababu ya biashara. Umeelewa? Na hatujafikisha miaka 4 kwa sababu ya kuondoa watu. Kabla ya miaka 4 tulikuwa nao watu. Si ndio? Si walikuja muda mfupi. Kanti iko wapi? Si ndio? Ana maisha yake. Ndio tunavyotaka kama vile. Sawa. Na huu muda wao umefika. Acha kujitegemea. Kwa roho safi. Na ndio maana hatuna sababu ya kumlipisha mtu 600, 700, 800. Hatuna go muda. Sawa? Bana, tupo hapa kwa sababu ya kitu fulani. Tunafanya 1 2 3 4 5. Sawa? Baada ya muda fulani. Ukifika huo muda tutajua tunaongeza au la. Lakini hapa katikati hapa kuna neno biashara. Biashara. Sawa? Kwa hiyo Cheed na KILLY, sawa bana, muda wao umefika wa kwenda kufanya battle zingine. Na wewe kama mwandishi, sio genge lile tu, sio timu ile tu. Sawa? Kuna magenge kibao kuanzia nje mpaka Afrika Mashariki hadi Afrika Magharibi huko. Sawa?
Wakina KILLY na CHEED Konde Gang wakuwa chuo pale.
Kwani maana Konde Gang au maana Team Kiba au maana Wasafi nini?
Ni vyuo vya muziki.
Vile ni vyuo vya muziki. Umeelewa? Sijui unakuja pale una saini, unafundishwa muziki, unatafutiwa jina na kila kitu. Battle likitokea unaweza kupiga maisha yako. Ukifeli utajua wewe mwenyewe. Umesoma? Na ndio maana hata Wasafi alikuwa na Harmonize, sikatoka. Si yule akatoboa. Rayvanny sikatoka. Yuko wapi? Lava Lava yuko wapi? Queen Darleen yuko wapi? Mbosso yuko wapi?
Ndio mziki, sio chuo chote kitafaulisha watoto wote. Iko ni kitu ambacho hakipo.
Au sio? Kama WCB pia umeshindwa kumfaulisha Lava Lava.
Wamemfaulisha Harmonize peke yake. Na ndio chuo ambacho kimemfaulisha star mkubwa hapa Afrika Magharibi. Si Harmonize peke yake. Lava Lava namjua nani? Rayvanny namjua nani? Mbosso namjua nani? Queen Dadini sasa ameolewa sasa hivi.
Au sio?
Anafanya nini? Kwa hiyo tukitaka kufukua makaburi, si ndio bana? Tunaweza tukaongea vitu vingi sana afu mwisho wa siku tutaharibu vitu vingi kwa mafans. So maana kwamba Konde Gang, ndio maana Konde Village, kile ni chuo cha mziki babu. Sawa? Hatuwezi kukuchukua wewe leo hii yetu unakuja pale kubunya bunya tu. Hamna. Pale unakuja kufanya kazi. Sisi tunaweka pesa bwana mzee. Sawa? Yeah, tunaweka vitu vingi. Sawa bana? Kila siku tuna improve vitu tofauti tofauti. Sawa bana? Sijui unanielewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuniambia chuo chochote hakiwezi kufaulisha watoto wote. Sawa? Kuna wengine watafaulu, watafika mbali anga za juu, wengine marais, wengine mawaziri, wengine watakuwa walimu mpaka kesho. Sawa? Wengine watakuwa afisa mifugo vijijini mpaka kesho. Lakini wote wamesoma shule hii na elimu yao ni, lakini kipawa ni tofauti. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo KILLY na CHEED muda wao umeshafika.
Wameshafaulu.
Wameondoka. Sawa bana? Wamefaulu. Sawa bana? Hawajafaulu, dingano zao zitafanya kazi. Unasoma kama Harmonize alivyotoka kule kwa Mwambino. Alifaulu, hakufaulu, lakini mtihani wake tukaja kuona nje ya Wasafi na akafaulu. Kwa sababu Wasafi alishafaulu. Je, nje ya hapo tutafaulu? Kafaulu. Sio katoboa? Rayvanny sikatoka Wasafi. Yuko wapi? Tunamzungumzia Rayvanny hapa. Kwa nini place zote za hii Afrika Mashariki au Tanzania hapa 90% ni Harmonize sio Rayvanny? Why?